Mume wangu, punguza basi nguo kidogo ile chakula vizuri.
I'm sorry. Niko sawa.
Unamaanisha nini? Chakula ni kizuri, unaweza ukajaribu.
Namaanisha nimeshiba. Hebu acha niendelee na kazi za watu nimalize hapa.
Sasa umeshiba, umekula wapi? Na kama kuna sehemu umekula huko nje, unategemea chakula cha nyumbani kwako wale nani?
Yaani nimeongea kauli fupi sana kwamba nimeshiba. Hii ni saa 6 kasoro usiku. Nile chakula kizito kama hiko, nataka nikose usingizi au?
Simaanishi hivyo. Lakini mimi chakula nimekiandaa mapema. Ni wewe mwenyewe hujatoa taarifa kama utachelewa kurudi.
Kwenye maisha dharura ipo. Sasa sio kila ninapokutana na dharura nikirudi nyumbani nipewe adhabu. Hapa ni nyumbani kwangu, sio jeshini. Nitafute kwenye makelele, nikirudi nyumbani kula nipigiwe makelele. Hebu naomba nimalize kazi za watu basi. Ungenisubiri tu ndani. Tutagombana hapa, alafu nitoe kwenye mudi ya kazi.
Hapana. Kwenye chochote ninachokufanyia, simaanishi kuwa nataka tugombane. Ukiona nakuletea chakula Chado, natamani kukuona unakula. Ningekuomba wahi kurudi nyumbani. Namaanisha kuwa nimekumisi. Nakupenda sana. Sitamani kukuona tunagombana. Na ndio maana umechukua nafasi za marafiki zangu, ndugu. Natamani muda wote niwe na wewe. Nakupenda sana Chado. Simaanishi kuwa nataka tugombane.
Lakini na mimi pia unatakiwa kunielewa. Ninapokuwa busy na kazi haimaanishi kwamba sikupendi. Wewe mwenyewe unaelewa jiji la Dar lilivyokuwa la moto. Mpaka kupata riziki ni mapambano. Tunakula, tunavaa, tunafanya vyote kwa sababu ya hii kazi. Sasa tukisema muda wote mimi na wewe tugandane gandane, tutakula nini mpenzi wangu? Wivu Unahitajika kwenye mapenzi, lakini ukiuzidisha maji yanazidi unga.
Sawa, naomba unisamehe kwa kukutia hasira. Najua chochote kinachozidi, hata kiwe kizuri vipi, lazima kitakuwa kibaya. Na imani siku moja utamaliza kazi zote na utakuwa karibu na mimi, na sio kwamba kwa vitu ninavyokufanyia usione mimi ni mjeuri Chado, ni kwa sababu nakupenda.
Nimekuelewa mke wangu, na nakupenda pia.
Asante. Alafu mume wangu, leo birthday yangu.
Wow. Happy birthday mke wangu. Kwa nini unaniambia mapema nikuandalie zawadi? Na unajua mimi nikitoka asubuhi kazini, nikirudi usiku, eh? Kwa nini hujaniambia mapema?
Nilitamani nikwambie, lakini nikataka nione kama bado unakumbuka. Lakini usiwaze mume wangu, najua unafanya makubwa kwa ajili yetu. Kwa mambo madogo madogo niachie mimi.
Wow. Ah, I see. Ha? Ina maana leo ni tarehe 6 eh?
Ndiyo, lakini usiwaze sana. Najua kesho asubuhi utakuwa busy. Hivyo nimeandaa keki, nataka tukate usiku wa leo. Kwa maliza kazi zako, utanikuta chumbani.
Sawa mke wangu. Ngoja nimalizie alafu nakuja.
Aya, na usichelewe.
Ah, sichelewi. Mke nguvu siku. Eh. Ah, birthday yako leo. Ah, birthday. Ah, siku muhimu sana leo.
Naipenda, naitaka, naikisi
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Winnie. Happy birthday to you. Happy birthday Winnie.
Thank you baby.
Mambo Winnie, happy birthday. Happy birthday baby girl.
Poa jamani, asanteni.
Upo poa? Sisi tupo huku kimehappen unaambiwa. Mbona umepooza bana birthday girl sio hivyo kitu gani? Fanya kutoka bana, sisi tupo hapa, tupo Small Planet Sinza. Fanya uje bana. Mwombe mwanaume wako ruhusa uje.
Hapana shoga zangu, ni mume wangu hawezi kutoka saizi usiku kwa sababu kesho asubuhi natakiwa awahi kazini.
Bana, fanya basi, ona, tutakuja basi kuja kukutembelea hapo mapema sana, tuko hapo.
Haya sawa basi, karibuni.
Haya baby. Bye.
Bye.
Hivi tumesahau kukata keki.
Ah, mimi nilikuwa na umelala. Kwa hiyo nikaona sio vizuri kukuamsha, nikuache tu upumzike maana muda wote tunaweza tukakata hii keki.
Lakini baby, si ungeniamsha eh? Mimi nilijua kabisa utaniamsha. Sasa ukiondoka mimi nitakupata wapi tena? Na ukirudi hapa ni saa 6 ya usiku.
Mke wangu, hata mimi pia najua majukumu yangu kwako. Wewe unadhani nitafanya hizi kazi milele? Na ndio maana wakati huu nafanya kazi kama mbwa ili uzeeni mimi pamoja na wewe na watoto wetu tuishi kwa amani.
Unazungumzia uzee? Aya, mimi nikifa kabla tujafika uzee, huo muda utatumia na nani?
Ah, sasa hutakiwi kusema hivyo. Yaani hutakiwi hata kusema hivyo hata kidogo.
Ni lazima niseme hivyo kwa sababu kila nikikuomba muda wako unaniambia unafanya kazi kwa juhudi ili tuenjoy tukiwa wazee. Lakini kumbuka wakati huo utakuwa tayari umeshazeeka na huna nguvu tena, na huwezi kwenda tena sehemu ambayo kwa sasa vijana wanaenda. Tunaishi tukiwa vijana, Chado. Uzee unapambwa na kumbukumbu za ujana.
Sawa mke wangu, leo nitarudi mapema kwa niaba yako. Umenielewa? Sasa usinune sasa. Usinune basi eh? Unakuwa kama kinunile. Ah, hebu sogea nikisi. Eh? Sio kama kinunile. Kinunile sio mtu mzuri kwenye jamii. Kinunile haifai mamangu. Ah, sogea. Narudi leo mapema kwa niaba yako. Usinune basi jamani. Mbona nicheze? Narudi mtoto.
Bwana nini? Mimi sitaki tabia mbaya.
Unajua nini? We mtoto unanikosha sana.
Mwongo eti.
Nakuelewa sana hasa kwenye funyox.
Bwana, acha kunidanganya.
Nikudanganye vipi na ukweli ndio huo?
Hata mimi nakupenda.
Unajua unayaweza. Mimi beki asikabi kwako.
Mimi sitaki mambo yako.
Mm. Mm. Esther, nakuhitaji ofisini.
Bwana. Jamani.
Esther,
Yes, boss.
unafahamu kama hapa ni ofisini?
Ndiyo boss.
Hii ni ofisi, na ofisi ina utaratibu wake. Ofisi ina tabia zake, na usije ukasahau kama mimi ndo nimekupa dhamana hapa ya kufanya wewe kazi. Sasa nimekupa kazi hapa ya kuonesha kile ambacho nakifanya pale. Alafu kibaya zaidi mnafanya upumbavu reception pale, kwamba kila mtu akija awaone wazi kwamba mpo open. Aya, mteja akija akiona ule ujinga ambao mnaofanya atakuja tena hapa ofisini.
Tukikosa wateja katika ofisi hii, wewe utafanya kazi gani hapa? Umekuwa kuku wewe? Umekuwa kuku kwamba kila sehemu iweke iweke? Unamizuka sana au? Nisikilize Esther. Hata kama wewe na yule mwenzako ni malaya wa kukubu, ila fanya kazi zako, maliza. Ukisikia unawashwa washwa, muda wa kutoka, nenda nyumbani kwako, jikune. Yale mafaili umeleta?
Ndio.
Mnahisi kama kila mtu anatamani kile ambacho mnakifanya. Watu wana wake zao. Yaani tukitaka kufanya hiko ambacho mnakifanya nyie, tunakifanya mpaka tunakinai. Potea.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Winnie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Winnie. Happy birthday to you.
Happy birthday, my love.
Happy birthday, Winnie.
Asanteni jamani, najua sikutegemea. Happy birthday. Thank you. Hongera. Asante mpenzi. Kwani mjaniambia?
Ndo maana surprise.
Aya, tukaeni.
Asante. Sorry boss. Kuna mgeni nje anaomba kukuona.
Mruhusu aingie.
Sawa.
Mimi naitwa Mr. Dennis.
Okay.
Jamani, asanteni. Leo mmejua kunisurprise jamani, hata kuniambia.
Huyu ni shoga yangu. Kwani leo tusitoke tukaenda kuenjoy? Umeshinda peke yako hapa ndani. Twende basi tukaenjoy kabla mume wako hajarudi.
Ni sawa, lakini siwezi kutoka bila kuomba ruhusa kwa mume wangu. Na siwezi nikimpigia sidhani kama atashika simu.
Wewe nawe kila kitu mume wako. Ah, basi mpigie.
Nimekuja hapa, nimesikia nyinyi ni wataalamu wa CCTV cameras.
Sorry. Okay.
Nimewambia jamani, hawezi akapokea. Saizi anakuwaga yuko busy sana asubuhi yote hii. Sidhani.
Oh, darling, yaani umepiga mara moja tu na mara hii apokee. Empiga tena basi.
Nyie wabishi nyie. Aya, ngoja nimpigie.
Nimekuja hapa, nimesikia kampuni yenu inadili na CCTV cameras. Kwa hiyo nimekuja hapa kujua ubora.
Sorry. Naongea na simu mara moja. Hello. Niko busy. Niko busy, nitakucheki baada ya dakika 10.
Lakini jamani, nimewambia yuko busy. Tunamsumbua bwana, tumwache.
Amekuzoea unaongea sana shoga yangu. Mpigie dakika moja tu, mwambie mume wangu kuna marafiki zangu nataka nitoke nao. Unashindwa kujiongeza, we vipi?
Kufunga CCTV kamera pamoja na IC kwenye majumba. Kwa hiyo karibu sana. Okay.
Simpigie. Usiongee hata maneno mengi shoga yangu. Au hutaki tutoke?
Jamani, hivi ninavyomsumbua mume wangu, akirudi nyumbani atanipiga.
I'm sorry, sorry. Unajua mwanamke anasumbua sana wewe. Yaani ajui saizi asubuhi muda wa kufanya kazi anapiga tu.
Na ukimuuliza tatizo ni nini atakwambia leo birthday yangu. Sasa birthday kweli mtu asifanye kazi asubuhi kutwa nzima, rafiki yangu simu tu.
Ndio wanawake.
Sasa mimi lazima isimu yenyewe.
Wanawake. Na ndio maana maandiko ya Mungu yanasema ishi kwa akili na wanawake.
Sasa akili yenyewe iko wapi sasa? Kama mtu akili yenyewe ndio anaichanganya hivyo, akili ya kuishi nao kwa akili utaipata wapi? Sawa. Sasa Mr. Dennis, mimi nafikiri mimi nimekuelewa. Wewe utaniambia kwa lini mnataka hiyo kazi yenu tuifanye na kwa uharaka gani?
Si mnaona jamani, nimewambia hapatikani. Bora hata mwanzo alikuwa anapatikana, sasa hivi ndo kabisa.
Basi itakuwa imezima chaji, sijui kuichaji usiku hiyo.
Mimi nina namba ya rafiki yake pale kazini. Unaonaje nikakupa namba ukampigia?
Si umpigie mwenyewe?
Nimpigie? Mimi siwezi kumpigia, ilikuwa zamani, tushagombana. Unataka chukua namba umpigie.
Nachoka nyie ila mapenzi yenu. Aya, letaga hiyo namba.
Yaani mimi nimpigie mtu mara mtu hata haeleweki. Haliwezi kulala bila demu, timpigie. Nimerogwa. Chukua namba shoga yangu. 0783 61 10 36.
Alo Shem. Unaongea na Winnie hapa. Samahani, nilikuwa na shida na mume wangu, naomba umpelekee simu mara moja. Nakuomba.
Mimi kesho nitamleta tajiri. Tufinalize mambo yaishe.
Sawa.
Ndio.
Haina shida. Karibu sana.
Oi mzee. Mke wako anataka kuongea na wewe.
Mke wangu?
Ndio, mke wako anataka kuongea na wewe.
Wewe una namba ya mke wangu unawasiliana naye?
Maswali gani sasa unaniuliza? Imeingia namba ngeni, amejitambulisha ni mkeo na anataka kuongea na wewe.
Mke wangu ametoa wapi namba zako?
Mimi siwezi kujua. Na naona kama ananibebesha mzigo maswali mengi. Ila yupo hewani hapa anakusikia, kama vipi ni bora uongee naye.
Nisikilize, hakuna kwenda kokote. Nawaambie kabisa kila mtu aondoke hapo. Na narudi.
Ulinijibu na kupenda pia, lakini haikutoka moyoni mwako, kwa sababu nakupenda pia sio jibu la swali linatakiwa kutoka moyoni mwako.